Vipi tunaweza kujikinga na majini na wachawi katika maisha yetu? Ndio ninamaanisha hivyo, kwa kuonesha kwa dalili mbalimbali na vitabu mbalimbali. Nitaonesha leo, mtaona video hii maajabu kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wa li'azimi sultanika. Nas'aluka ya Allah bi asma'ika al-a'la al-a'azz alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'tait wa bin-nuri alladhi akramta. Watukufu wa Islam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha leo hapa. Tupo Kigamboni katika mji wa Ponde kwa fundi baskeli. Nimekuja katika video hii kuwaeleza baadhi ya watu ambao wamepatwa na matatizo ya aina mbalimbali au wamepatwa na mitihani ya aina mbalimbali, lakini hasa mtihani wa kijini na uchawi. Nikimaanisha kijini na uchawi, lakini hajajitatua katika njia yoyote ile katika maisha yake, zaidi tu pesa zake zinakwenda, lakini bado wachawi wanamfata katika njia mbalimbali. Kaifa tatakhallasa min aljinni wasahar, vipi tunaweza kujikinga na majini na wachawi katika maisha yetu? Ndio ninamaanisha hivyo, kwa kuonesha kwa dalili mbalimbali na vitabu mbalimbali. Nitaonesha leo, mtaona video hii maajabu kabisa ya vitabu na dua mbalimbali ambazo tunaweza kujitoa katika masuala haya kwa mtu ambaye amepigwa uchawi, amelala kitandani, amepigwa uchawi, hana maisha, amepigwa uchawi na mitihani mbalimbali. Basi walillahi alhamdu, njia gani atumie ili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lake? Na hakuna njia kubwa zaidi ya kumuomba Allah. Allah akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi watakayoniomba. Na sisi tuna maombi yetu tunaomba kila siku, na sisi tuna mitihani yetu kila siku tunaomba. Mitihani ile tunayo katika maisha, lakini hatujapata suluhisheni, limekuwa kubwa. Na ndio maana ukanikuta natia buhuri hii, naomba kwa Mwenyezi Mungu leo wale watu wote ambao wana madhara, wana mitihani, Mwenyezi Mungu awalinde. Lakini nitakuonesha kitu katika maisha yako ili uangalie, kama una duka, kama kuna dukani, nenda kanunue vitu hivi kwa ajili ya kuondosha sihiri au uchawi katika maisha yako, ili usikufuatilie katika maisha yako. Kuna vitu biidhnillahi tabaraka wa taala lazima uwe navyo, na vitu hivi itakuwa huenda ikawa sababu ya wewe kufanikiwa katika maisha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tatakhallasa min as-sihr, tunaweza kujikinga vipi kwa kutumia dua mbalimbali kuondokana na mitihani ambayo unayo? Kuna mambo ambayo unayo na mitihani ambayo unayo. Kuna kitu kinafahamika duniani, sina haja kukielezea sana, arruqyatu shar'iyya, ruqya ya kujitibu katika dua mbalimbali, hiyo naiacha. Ruqya inafahamika, alif lam mim, zile shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, na kuna aya nyingine. Lakini katika suratu Yunus kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaizungumza. Sawa, pale Firauni aliposema waqala Firauna ituni bikulli sahirin alim falamma jaa as-sahara qala lahu Musa alqu ma antum mulqun. Pale Firauni alipokusanya wachawi, kuna riwaya zinasema wachawi walikuwa 1000 wanapambana na mtu mmoja. Tumeelewana vizuri? Wachawi walikuwa 1000 wanapambana na mtu mmoja, Nabii Musa. Na kila mchawi kaja na fimbo yake, kaja walikuja pale. Si mnaona movie za Kinigeria, movie za Tanzania, Walilahi alhamdu, wa Tanzania movie wanazijua za kichawi. Maana wanakuja ile msobe msobe ile. Sawa, Tengeza anajua habari hizi. Nyewe muulizeni Tengeza mambo haya wanajua effect zile za filamu za kichawi. Sio anasoma ya wapi? Inawezekana kuna vitu na yeye anajifundisha anavijua. Maana zinakuwa za hatari. Hasa wachawi 1000 walikuja pale katika kikao kile kutaka kumuonesha Nabii Musa kwamba wewe Mungu wako hana namna yote, lakini sisi ni wengi tutakushinda. Ituni bikulli sahirin alim. Wakaja wachawi wote pale. Sawa? Qala lahu Musa alqu ma antum mulqun. Nabii Musa akamwambia, sawa, hii bato mimi naitaka. Mimi namtegemea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wewe unategemea nini? Mimi nategemea majini yako na wachawi 1000. Basi falama alqau qala Musa ma jitukum bihi sihr. Wale wachawi kila mmoja akafanya vimbwenga vyake pale. Alojigeuza chura. So unajua mbele ya mfalme akifanya jambo pale, Firauni atamchukua, atakuwa anaishi naye kwenye nyumba yake. Mfalme alofanya, alotupa bakora, alofanya nini? Musa yeye alizungumza jambo moja tu. Qala Musa ma jitukum bihi sihr, mmekuja na uchawi nyie, mmekuja na uchawi nyie. Inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha uchawi. Kwa hiyo anayebatilisha uchawi ni nani? Ni la ilaha illa Allah, inna Allaha sayubtilu. Sasa nakufundisha wewe, ukisoma dua ya kuondosha uchawi, ukisoma dua ya kutoa uchawi hii inna Allaha sayubtilu, irudie rudie hata mara 500, hata mara 600. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Unaubatilisha ule uchawi. Inna Allaha la yuslih amala almufsidin wa yahiqu Allahu bikalimati, sawa, walau kariha almujrimun. Na neno la Allah litasimama hata kama watachukia watu wabaya. Ndugu yangu Amina, ndugu yangu Fatuma, ndugu yangu Aziza, ndugu yangu Zaitun, ndugu yangu Umar, ndugu yangu Abdalla, ndugu yangu nani nani na nani na nani. Leo unateseka wewe uko Qatari, Dubai, Saudia, Ujerumani Mashariki, Sweden, Holland. Wamekufanya wewe ni mtumwa wao, wamekufanya wewe ni mzigo kwao, usiku wanakutoa na kubebesha mizigo. Wamekufanya wewe ndio chuma ulete, unachokipata hakikae katika mkono kwa sababu ya ule uchawi. Sema inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihi amala almufsidin. Lakini vile vile katika suratu Al-Isra, soma hii suratu Al-Isra, kuna aya Mwenyezi Mungu anasema wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambiwa wa idha qara'ta al-Qur'an, ukisoma hiyo Qur'ani, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijabatan mastura, tutajalia ukisoma Qur'ani wewe na wao, baina wewe na wao hijabu. Tunaweka nini? Hijabu, uzio. Kumbe Qur'ani ni hijabu. Unajua wewe kwamba ukisoma Qur'ani, ukisoma dua, Mungu analeta hijabu, analeta uzio. Hawakuoni wachawi, hawakuoni watu wabaya, hawakuoni hata wakitengeneza katika njia mbalimbali. Ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijabatan mastura. Mungu anasema kwamba anaweka hijabu, Mungu anaweka kizuizi, Mungu anaweka ukuta, Mungu anaweka ulinzi kwa wewe ambaye unasulubiwa na mitihani mbalimbali. Na kufundisha leo hijabatan mastura. Qur'ani ni siri kubwa, lakini vile vile hijabatan mastura, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim wa qararihim wa idha dhaqatta rabbaka bilqur'ani wa'law wa ala walau ala adbarihim nufura nahnu a'lam bima yastami'una bihi, sisi tunajua yale ambayo wanayasikia wao kwa ajili yako. Allah anasema yastami'una bihi idh yastami'una ilayka, wakikusikia wewe, wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimina an yattabi'una illa rajulan mashura, wanasema kwamba wewe umerogwa. Yani mtume anaambia kwamba hawa makuraishi hawa wanasema wewe umerogwa, lakini sisi tunajua unachokisikia na unachokitoa kina nguvu zaidi ya maadui, na wewe tunaamini hili, ukitumia haya, ukitumia visomo nitakuelekeza, wewe utakuwa una nguvu zaidi ya adui aliyekuwa kwa Afrika, Zaidi ya adui aliyekuwa kwa Ulaya, zaidi ya adui anakutesa, zaidi ya adui hutaki kufanya kazi, hataki wewe umeenda Qatar. Dada zangu pale wa Kenya wako Qatar, wako Saudi Arabia, wengi mimi nawajua kwa sababu mimi nimekaa Kenya sana. Na Kenya mimi nakwenda kila Ramadhani, mimi nafuturu Kenya. Mombasa pale ndo kwangu kabisa, yani watu wengi wa pale tunazungumza, kuna watu wangu pale, kuna maswaiba zangu wako pale Mombasa. Watoto wao wameenda Qatar, wameenda Saudi Arabia, wameenda United Arabic Emirati. Wallahi alazim, wanatupiwa majini watoto. Watoto hawafanyi kazi, watoto usiku wana mabosi zao wanaona wanataka wawarudishe kwa sababu ya uadui tu wa kichawi, uadui wa kijini, uadui wa kisihir na uadui wa aina mbalimbali. Kwa hiyo Allah anasema katika haya mtume, katika haya basi omba kwa jina langu na mimi, yastami'una ilaika, tunakusikia wewe, na wewe Allah atajalia, atafanya nini? Atasikia kilio chako Allah, atasikia dua yako unayoomba, atasikia lile ule uadui ambao unaofanyiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wewe ufanikiwe katika njia mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni suratu Al-Isra. Unaweza ukaisoma yote, unaweza ukasoma tu aya hii, wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijabatan mastura. Lakini vile vile katika suratu Taha, Taha hii ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Hii kwanza hii aya au hii sura ilivyoteremshwa tunajua hii ni sababu ya kusilimu Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab dada yake alisilimu. Sasa baada ya kusilimu dada yake akawa ana jazba, anamtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini dada yake kasilimu? Omar amekasirika. Omar kipindi hicho yeye bado hajaingia kwenye Uislamu. Akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume ambako wanafundishwa Qur'ani wale ambao Waislamu, akagonga mlango. Baada ya kugonga mlango, maswahaba wametikishika, nani? Mimi Omari. Umekuja kufanya nini? Nimekuja nikabiliane na Mtume na dada yangu amemsilimisha. Omar alikuwa hajaingia katika dini, kakasirika. Lakini hapo Omar akaja akasikia mle ndani sura inasomwa, Suratu Taha. Omar akasikiliza inasomwa Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Mkubwa na wewe utashinda vita hivyo. Wangapi leo wanajua kwamba maradhi yao hayawezekani tena? Wangapi leo wanajua uchawi waliorogwa hauwezekani tena? Wangapi leo wanajua mitihani waliopatwa haitoki tena? Lakini kunna la takhafu innaka antal a'la. Nabii Musa anamwambia usihofu, vitu vidogo tu hivyo. Yani kwa Mungu maradhi yako, uchawi uliotupiwa ni mdogo. Innaka antal a'la, utashinda. Utashinda vipi? Wa alqi ma fi yaminika, mkononi si una bakora, alqi ma fi yaminika, itupe, talfaqu ma sanau, vitameza vyote hivyo vijoka joka walioweka hapo, vikamba kamba vyao vitamezwa. Na kweli Nabii Musa wakati anatupa ile fimbo, yeye mwenyewe aliogopa, lilikuja joka hilo. Allah subhanahu wa ta'ala alileta joka. Joka lile likawa linameza vile vijoka vya uongo uongo pale, yani nafunua mdomo tu, anapiga anameza tu, anameza tu. Subhanallah, akameza. Inma sanau kaida sahir. Haya ndo malipo ya watu wachawi, haya ndo malipo ya watu wabaya. Wala yuflihu sahiru haiswata, wala mchawi hafanikiwi katika maisha yako. Maisha yako umepigwa na mchawi, lakini mchawi hafanikiwi. Kwa hiyo aya hii qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an yakuna awwal man alqa, inapatikana katika sura Taha. Isome sura hii au aya hii walau mara 27. Lakini vile vile katika suratu Al-Mu'min, suratul Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, Allah aliposema pale fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbi innahu la yuflihul kafirin wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairu rahimin. Mpaka mwisho. Unaweza ukairudia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo lako la ubaya. Lakini vile vile nakuonesha sasa vitabu. Hizo ni aya utasoma na utasoma na, lakini kuna vitabu. Hebu kitafute kitabu hichi hapa kinaitwa Sab'ul Muhlikati. As-Sab'ul Muhlikati, sawa eh?
Saba zenye kuangamiza. Kwa nini zimeitwa saba zenye kuangamiza? Tutachambua leo kwa nini zimeitwa saba zenye kuangamiza. Zimeitwa saba zenye kuangamiza idha qara'ta wa anta ala dhaharatan kamilatan wa taqimu ala shurta biidhni mujarraba likaina lilmutahakkaka wa illa raja amaluka alaika. Anasema pindi unapoisimamia dua hii ya sab'ul muhlikat, unapoisimamia ukawa katika tahara. Tahara maana yake kwamba mwanamke awe dua hii hayupo katika hedhi. Kwa mwanamme dua hii awe yuko vizuri mavazi yake, kwamba hayana najisi ya aina yoyote, akazingatia sharti zake, basi inshallah dua hii itaweza kumsaidia. Waman kataba, na dua hii mwenye kuandika katika labda sehemu, kwa mfano labda katika kuandika kwenye sahani, mfano katika kombe kwa ajili ya kunywa, kutoa sihiri na ubaya, basi anaweza akafanya hiyo. Waman kataka qira'at al-khasmati, na mwenye kuandika sura dua hii akaisoma vile vile, basi inshallah biidhnillah inaweza ikamjalia kumuondoshea mitihani ya aina mbalimbali. Dua hii ina masharti. Masharti yake vile vile, msomaji anayesoma dua hii lazima awe Muislamu kamili. Kama sio Muislamu basi atasomewa katika njia mbalimbali. Lakini vile vile dua hii ipatikane buhuri shari, na ndio maana ukakuta hapa hii ndio tia ni buhuri shari. Ipatikane buhuri shari kuondoa uchawi na uadui, ipatikane buhuri shari vile vile ipatikane katika dua hiyo. Lakini vile vile munasaba ya saa, munasaba saatul munasaba, ile saa maalum. Saa hii inapatikana baada ya kuangalia yule mgonjwa aliyerogwa uchawi jina lake, na kuangalia munasaba wake na walimpiga siku gani na namna gani, jinsi gani ya kumtoa, ndio hiyo munasaba tu. Lakini vile vile pawepo na kafara. Lazima kuwe kuna kafara, aidha mbuzi, iwe kondoo, sawa, iwe ng'ombe, iwe chochote kile cha kuchinja. Isiwe kuku tu, iwe mbuzi, kondoo, sawa, iwe paa, iwe ngamia, inategemea na uwezo wa mtu. Manake ukivunja kwa dua hii unayatoa maradhi moja kwa moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima ipatikane kafara. Lakini vile vile kisoma kitabu muda wote kwa jambo lolote lile la kuangamiza, lakini tahadhari tu kwamba usimtaje yule adui yako, kwa sababu ukimtaja adui yako ina maana unaweza ukamwangamiza moja kwa moja. Kwa hiyo cha msingi tu unanuia adui yangu yoyote atakayekuwa ananifanyia madhara, iwe nimetupiwa jini, iwe nimetumiwa mitihani katika aina mbalimbali, utanuia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi na dua hii itakuwa ina nani, inafanya kazi. Lakini vile vile kabla ya kuisoma hii dua na kufundisha leo dua hii ya kuangamiza uchawi na maadui, kabla ya kuisoma hii dua lazima ya dua ya kuwaondosha viumbe. Yaani kuna viumbe ambao lazima uwaondoshe pale. Hawa viumbe ambao unataka kufanya hii dua pengine ndo wale wanatumwa kwa yule muhusika. Kwa hiyo wakija wakijua kwamba sehemu fulani, labda kama hapa kwangu Kigamboni, labda Vikindu, saa fulani anasomewa dua yule fulani, kwa hiyo twendeni pale tukaharibu ile dua. Je, kusikia watu wanaharibiwa dua zao? Ndo kama hivi. Kwa hiyo unasoma kuwaondosha wale viumbe. Unasomaje? Aksamtu alaikum ayyuhal jinni wal ummar, nawaambieni enyi majini na umara, walladhi kulli almakan, ambao wapo katika maeneo yote, antaazilu antasarrifu fi hadha almakan, hebu mjitenge muwe mbali na eneo hili. Antum, nyinyi, wa a'wanikum wa kubarikum wa sigharikum wa harimayakum, nyinyi na wale wadogo wenu mliotumwa nao, waliokuja katika dua hii, waliokuja kutizama huyu kwa nini anaombewa hapa, nataka muondoke nifanye mambo yangu kwa siri. Na ndio maana nikasema haya mambo unaponikabidhi mimi na kufanyia haya kwa siri, shekhe, na matatizo, lakini mimi niko Ulaya, niko sehemu, naomba unifanyie, ndio ninakufanyia mimi kama hivi ndio ninavyofanya kwa ajili ya kukuondoshea uchawi na uadui. Kwa hiyo nasoma hivi, wakubarikum bihaqi tarisi alhakam. Huyu tarisi alhakam ni yule anayefuatana na wale wachawi. Alaikum bihaqi taniyata mazalifun, au hao ni makirin, hao ni majini, so makirin, dharari wala fasadi, ambao hawa wanasimamia ule uchawi ambao aliyekuja nao yule anayekutesa. Kwa mimi nafanya siri. Kwa hiyo nimetaka kwa ufupi, ili mradi wa wewe biidhnillahi tabaraka wa taala uweze kunitafuta. Leo nimeongea kisiri siri, Na ndio maana watu wengi watanifuata, hebu nitumie jina lako, hebu nitafute kwa WhatsApp, hebu niambie shekhe, upo Tanzania, nahitaji kuja, njoo ofisini kwangu Vikindu Magogo Matatu, tukuombee dua kwa Allah, kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile hapa Kigamboni kwa fundi baskeli, njoo tukufanyie dua, tukuondoshe mitihani. Sisi tunazijua dua za siri zaidi ya hii. Leo nimewapa siri, lakini nitakuja kuwapa siri nyingine ya vitabu hivi na dua hizi za kumfanyia mtu, au wewe ukija hapa ofisini ukifanyiwa dua hii, kama unahitaji kazi, unahitaji mali, unafungukaje biidhnillahi tabaraka taala. Namba yangu ya simu ni 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, napatikana Kigamboni. Watokea mjini Kariakoo, Buza, Tegeta, Kawe, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala pale chukua gari la Kisemvule, mwambie nishusheni Magogo Matatu Vikindu, utakuwa umefika biidhnillahi tabaraka taala. Sehemu hiyo utafanyiwa dua ya aina mbalimbali. Wa anfiqu mimma razaqakumullahu qabla an yati ahadakumul maut. Kutakuwa kuna gharama kama Allah alivyosema katika Qur'ani kwamba toeni katika vile ambavyo Mungu amewapa kabla hamjafa. Kwa utatoa gharama kama sadaka tu, lakini hutakuwa, hakuna mtu, hakuna daktari atakayeweza kukutolea mizigo yako hiyo ya kichawi isipokuwa mwalimu. Mwalimu ambaye amebobea katika ubobezi. Na mimi Sheikh Salum Damba nipo, nitakuombea kwa Allah. Kama uko Ulaya, uko nchi za nje, nitakuombea dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.